Wewe Yesu. Oh, there is nothing that I can without you, Lord. Siwezi neno lolote Bwana, hakuna chochote tunachoweza pasipo wewe. Oh, wote kwa pamoja, mimi siwezi.
Neno la Mungu tamkaja lililotoka mbinguni, ambalo moto na makaa haviwezi kulishinda. Twakushika siku zote maishani na twakushika siku zote maishani. Jinsi tuliposimama ungane na ulimwenguni kote, iri imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi zote, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Washirika naomba mkae tunapojiandaa kusikia matangazo. Karibu kwaya ya vijana. Karibu kwaya ya vijana.
Imara. Jenga imani yako kwenye mwamba imara, mwamba huo ni Yesu Kristo, hautikisiki. Simama. Hila za mwovu shetani ni kukuangusha, simama imara. Jenga imani yako kwenye mwamba imara, mwamba huo ni Yesu Kristo, hautikisiki. Simama. Simama imara, mtazame Yesu, mwanzilishi wa imani yako ndugu. Yeye ni Alfa tena ni Omega, safari yako utafika salama. Simama imara, mtazame Yesu, mwanzilishi wa imani yako ndugu. Yeye ni Alfa tena ni Omega, safari yako utafika salama.
Asante sana kwaya ya vijana, Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Nikazie tu mambo machache, lakini pia nitakumbusha mambo machache. Jambo la kwanza, ninaomba tunapojiandikisha, weka ahadi yako na Mungu wako. Yaani unapoweka ahadi yako na Mungu wako, ndipo utatusaidia sisi kujua kwa mwaka kuweka bajeti ya mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo itatusaidia. Usipoweka hatutajua, tunaweza tukakadiria kitu ambacho anyway kinaweza kawa juu sana au kikawa chini sana, alafu baadaye tukaanza kujiuliza kwa nini juu sana au kwa nini chini sana. Kwa hiyo unapojaza ile fomu, tuweke na ahadi yako na Mungu wako. Ni wewe na Mungu wako, si ndio? Hakuna mtu atakaye kuuliza kwa nini umeweka hii hela.
Au kwa nini umeweka sadaka hii? Wewe na Mungu wako kwa mwaka huu, Mungu nitakutolea sadaka shilingi kadhaa kwa mwaka mzima. Kwa hiyo ukiweka ahadi hiyo utatusaidia kanisa na sisi kuweka mambo vizuri ya kanisa kwenye masuala ya fedha. Hizi maiki leo zina nini? Niombe wale wanaojiandikisha darasa la kipaimara, wiki ijayo Jumamosi saa 3 kamili tunaanza mafundisho. Wiki ijayo itakuwa tarehe 15. Ninaomba wale wote waliojiandikisha na wale ambao hawajajiandikisha tuweze kuanza kwa pamoja tarehe 15 saa 3 asubuhi hapa kanisani. Na wale walioko mwaka wa pili tarehe 15 mufike hapa saa 3 asubuhi kanisani. Vitabu vya kipaimara vinapatikana pale kanisa kuu. Itategemea umemkuta nani. Ukienda kwenye bookshop ya kanisa kuu pale vinauzwa shilingi 6,000. Ukienda sehemu nyingine 5,000. Ukienda sehemu nyingine 6,500. Sasa utaangalia ni wapi utakipata. Ukiona umepata kwa 5,000 mshukuru Mungu. Ukiona umepata kwa 6,500 mshukuru Mungu. Vinauzwa tofauti tofauti, sijajua kwa nini mwaka huu, lakini tuliopata mwanzoni tulipata kwa 2,500. Unaona? Na mimi sasa sijikuwa mjanja nikachukua tu kwa ajili ya nani, niliona tutachukua wote kwa pamoja. Sasa nilifikiri itakuwa bei hiyo hiyo, sikudhania kwamba itapanda. Kwa hiyo niwaombe wanafunzi wa kipaimara mwaka wa pili na mwaka wa kwanza, vitabu vipya vya mafundisho vya kufundishia au vya mafundisho ya kipaimara vinapatikana pale kanisa kuu. Ukipata sehemu nyingine chukua, ili mradi kimeandikwa furahini katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nikumbushe pia leo tutakuwa na sadaka ya pili ambayo ni ya Epifania, na sadaka hii inahusu kazi za uinjilisti pia. Kwa hiyo ofisi ya misioni na uinjilisti ya diocese ikiongozwa na msaidizi wa askofu ndio inayofanya kazi ya kueneza injili maeneo yote, misioni huko Kondoa, huko Wota, Mwanawota huko Rufu kabisa, unapanda utafikiri unaenda mbinguni huko huko. Yaani ni milima ukipanda kule utamani hata kushuka. Na wakati wa kupanda unafikiri unaondoka, kumbe ndio unaenda hivyo. Kwa hiyo tuombe tutoe hizo sadaka kwa ajili ya kuwezesha ofisi ya msaidizi wa askofu kwa ajili ya kufanya huduma hiyo. Amen. Sadaka ya pili jamani. Na tuliambiwa kwamba Mkristo wa mjini atatakiwa kutoa shilingi 5,000 mtu mzima na mtoto 2,000, lakini utaona jinsi ambavyo Mungu atakuwezesha kutoa. Mmenielewa sharika? Nisiposema hivi unaweza kusikia kwenye usharika mwingine kwamba sisi tunatoa usharika za mjini 5,000, mwingine 2,000. Kwa hiyo lazima muelewe kwamba kwa mjini tuliambiwa kwamba mtu mzima atoe shilingi 5,000 na mtoto vijana shilingi 2,000. Kwa hiyo ukifanikiwa kutoa zaidi utakuwa umemsaidia hata yule ambaye hakuweza kutoa ile aliyotakiwa kutoa, na Mungu atakubariki. Nikumbushe mambo machache kwamba leo sasa tunaendelea na semina yetu. Tumekuwa na semina nzuri sana. Waliofika kwenye semina, hebu punga mkono. Punga mkono, alafu tunajiangalia. Punga sana hiyo, si umefika kwenye semina jamani? Simejiona eh? Na watoto wetu tumefika kwenye semina. Lakini naomba leo ni siku ya mwisho, tumalizie basi hapo kaukoko kalikobakia. Alafu semina mwaka huu hatujaazima watu. Unajua kuazima eh? Yaani unaandaa semina alafu anakuja kula mtu mwingine. Si ndio? Lakini mwaka huu tumeona tule kwanza wenyewe. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu washarika wote karibia waliokuwa wanafika ni wa kwetu. Mungu awabariki sana washarika. Mungu awabariki. Nyie ambao mjafika jamani, tunaomba leo mfike, alafu muone huduma inavyokwenda na kujikabidhi mikononi mwako. Ni kuanza mwaka na Bwana. Kuanza mwaka na Bwana ni nzuri sana. Lakini tunatamani pia utuletee wasichana unaokaa nao au wavulana unaokaa nao, si ndio?
Waliokuwepo jana nafikiri wameona, juzi wameona, majuzi yale waliona. Kwa hiyo tuleteni hao watu tuwahudumie, kwa sababu unaweza huyo binti yako anaweza katafutwa na ibilisi mpaka ukaanza kujishangaa. Lakini mlete tuombe pamoja na Mungu atakubariki. Mtumishi Mwakapala ndiye anayeendesha hiyo semina. Mwaka huu nimesema tumeanza vizuri, hatujaazima mtumishi mwaka huu, ila semina zinazofanya tunaanza kuazima. Mwaka huu tumeona tutumie kwetu, tuna hazina humu kanisani, si ndio? Hebu tumshangilie Mungu kwa makofi mengi mengi. Unaanzia nyumbani, injili inaanzia Yerusalemu. Tukianza sisi tukimwalika mtu aje atusaidie hapa, tunaendelea kusonga. Sasa lakini pamoja na kumwalika, lakini sina wakwetu tunao, si ndio? Na bado wahubiri wako humu ndani mpaka mtaipata. Na mimi nitakuwa nachukua mmoja baada ya mwingine. Naomba nikazie mambo, nikumbushe mambo yafuatayo kuhusu masuala ya uchaguzi. Tutaanza na uchaguzi wa umoja wa vijana tarehe 16 wiki ijayo. Niombe kamati ya malezi muandae utaratibu. Tutakuwa na uchaguzi wa umoja wa kina mama tarehe 23 mwezi wa kwanza. Tutakuwa na uchaguzi wa umoja wa kina baba tarehe 23 mwezi wa kwanza. Yaani hata ukikaa nyumbani si tutakuchagua. Kama Mungu amepanga kukuchagua, tutakuchagua. Sawa eh? Mungu akituonyeshea jina la mzee fulani tutakufanya nini? Tutakuchagua. Alafu ukitoa sababu usimpe mchungaji Yeda, mpe Mungu, mwambie Mungu, ninaomba mimi uniondoe kwenye kikombe hiki, maana naona ni kizito siwezi kukibeba. Mungu akupe kikombe kingine. Naeleweka eh? Uchaguzi wa fellowship na maombi tarehe 30 mwezi wa kwanza. Na tutachagua saa nyingine humu ndani. Nyie subirini tu. Alafu nitaomba wanaohitaji kutusaidia kufundisha watoto. Tuna walimu wakisafiri safiri hapa, watoto wetu wanapata shida, alafu na mimi mchungaji siwezi kujigawa, si ndio? Wanaojitolea kutusaidia kufundisha watoto, ninaomba wanione ofisini, sawa? Kwa sababu kila mtu unajua ukijiteua hivi mimi nitafurahi sana. Njoo tuongee ofisini, na kama haujawahi kufundisha lakini unatamani kufundisha, tutakupa semina ya kufundisha watoto, sawa? Tutakuandalia semina ya kufundisha watoto, maana tunatamani watoto wetu wafundishwe vizuri. Alafu tutakuwa na kamati mbalimbali, lakini kabla ya kamati mbalimbali tutakuwa na mkutano mkuu tarehe 27 mwezi wa pili. Hapo tutapata taarifa ya mwaka 2021, lakini pia makisio na mapato na matumizi ya mwaka huu. Tutatoa taarifa zote. Naomba kamati zote ziandae taarifa, kwani tarehe 6 mwezi wa pili tutakuwa na kamati ya utendaji. Kwa hiyo mtaziwasilisha kwenye kamati ya utendaji, na tarehe 13 mwezi wa pili tutakuwa na baraza la wazee. Naeleweka eh? Kamati ya utendaji, nyie vikundi pelekeni kwa kamati hizi husika, lakini tarehe 6 mwezi wa pili tutakuwa na kamati ya utendaji. Tukishapitia kamati ya utendaji tutakwenda kwenye baraza la wazee, alafu tarehe 27 ndio mkutano mkuu wa usharika. Natangaza hivi ili usije ukasahau siku hiyo. Ulitamani kuwasilisha mambo yako, sasa hautakuwepo, basi mpatie mwenzako ili asaidie kuwasilisha. Lakini kama upo, njoo tarehe 27 mwezi wa pili, mkutano wa usharika, na hapo ndipo patakuwepo na uchaguzi wa baraza la wazee. Nimeeleweka usharika? Nimeeleweka? Nipigieni basi makofi. Nimetangaza kwa muda mrefu, wafikia mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunapotoa na sadaka ya imarisha usharika wetu, niombe tena kwaya ya vijana, mkishamaliza wataimba kwaya kina mama, tutamsifu, tutamwabudu Mungu, tutasikia ujumbe neno la Mungu. Lakini pia tukumbuke kwamba leo tuna ushirika mtakatifu. Tutajitahidi kwenda haraka kidogo, lakini mtumishi aliyeko mbele yenu tupungie mkono, hata kama umetuzoea.
Wewe leo ni mwingine bwana. Makofi na vigelegele kwa ajili ya mtumishi wetu Mwakapala. Ukienda nani Mbeya hawaiti Daudi au David, wanaita Ndabiti. Yaani Daudi. Yaani wamejua mtamka lugha sawa sawa kabisa. Daudi, David. Nyie mmezoea David, Daudi, Ndabiti. Yaani ukisikia tu Ndabiti wameita kwa ufasaha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambaye amempa karama ya kufundisha, kuhubiri na mambo mengine ambayo Mungu amempatia. Hicho kiti kinafanya nini hapo? Kinacheza. Kuna watu hawaimbi kwaya lakini wanaimbaga kwaya hapa. Mtakuja kuwanyanyua. Nyanyuka tu kama unaimba kwaya, nyanyuka. Ngoja kwanza mtoto, ngoja kwanza. Nyanyukeni. Alafu kuna mwingine yuko kama umekaa wewe, nyanyuka, nyanyuka. Hapo nyanyuka. Hey, nyanyuka, kaa huko. Huko. Hey, mnaimba kwaya afu mnakaa kwa wazee. Mnataka nini? Mtazeeka. Petro, utaimba lini kwaya? Nataka kuja kuimba Petro kwaya hapa. Vijana hapo. Ayubu mazoezi wiki ijayo. Na mwenzako huyo aliyekaa mbele yako. Karibu.
Yeye ni mwanzo na tena mwisho, yeye ni mwanzo na tena mwisho, hajawahi shindwa na lolote huyu Baba, hajawahi shindwa na lolote huyu Mungu wangu. Oh. Yeye ni mwanzo na tena mwisho, yeye ni mwanzo na tena mwisho, hajawahi shindwa na lolote huyu Baba, hajawahi shindwa na lolote
Makofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Usiondoke kwa ajili ya kusifu na kuabudu. Kaka, usiondoke kwa ajili ya kusifu na kuabudu. Usiondoke. Kwaya pamoja ipo pale pale ya vijana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa. Ninaomba tusimame tukamwimbia na kumchezea Bwana.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Bado sijasikia sauti za washindi. Bwana Yesu asifiwe. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Makofi na vigelegele tena kwa Bwana. Makofi na vigelegele. Haleluya. Tuende wote namna hii. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani tuimbe tenzi moja pamoja na vijana. Lango liko wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote Yesu, lango ni wewe Bwana. Lango, lango, lango ni wewe Bwana. Lango ni wewe Bwana. Hakuna lango mwingine kama wewe. Wewe Bwana. Na wote Bwana. Wewe Bwana, wewe Bwana. Hey, Bwana. Hima ndugu, tuingie, hima ndugu Bwana. Hima kabla lango halijafungwa Bwana, maana likifungwa mara moja litafunguliwa. Likifungwa mara moja tu, mara moja tu Bwana. Ni kweli Bwana, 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 Bwana. Hima ndugu, hima ndugu, tuingie kwenye hili lango Bwana, Bwana, Bwana. Oh, Bwana na masaka ya raba. Bwana, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Na si mwaka 2022 kabla hajafungwa tuingie. Likifungwa mara moja sisi tutakuwemo ndani, tutakuwemo ndani, tutakuwemo ndani, tutakuwemo ndani, tutakuwemo ndani tu, hatutarudi nyuma. Maana Bwana ni mwema, maana Bwana ni mwema, maana Bwana ni mwema. Ndio, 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 ndio Bwana, lango, lango ni Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu. Waingie, waingie, waingie. Maana lango, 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 oh, la mbinguni Bwana. Lango, lango, lango ni Yesu Bwana. Maana Bwana, Bwana, lango, lango, la mbinguni. Ni kweli wewe Yesu ndiye lango. Hakuna lango lingine ila wewe. Hakuna lango ambalo Bwana tunatamani lifunguliwe kwalo zaidi yako, kwa sababu Bwana umesema, umesimama mlangoni unabisha, na sisi Bwana tunatamani tufungue mlango, tupite kupitia lango hilo Bwana. Mwaka 2022 usiwe tu ni mwaka wa kawaida, lakini Bwana ni wa kupitia lango lako. Kabla lijafungwa watoto wako wote tuwemo ndani, na si Bwana Tamani tuwemo ndani. Tunakubariki kwa sababu wewe ni mwema. Tunakubariki kwa sababu Bwana uko pamoja na sisi. Asante hata kwa baraka ambayo umetupa. Sifa, heshima na utukufu ni za kwako. Amen. Mungu awabariki vijana wangu, twendeni tukakae. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Amen, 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 amen. Msalaba ndio asili ya mema, wa mzigo hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee namshukuru sana Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo ambapo Mungu ametupa utukufu wake mwingi sana. Tulikuwa mwaka jana 2021, sasa hivi tuko mwaka huu 2022. Mungu ametupa neema sana na tulikuwa na muda mzuri pamoja na Bwana kuanzia mwaka mpya. Siku ya Alhamisi tulianza semina maalum ya mwaka mpya ambapo tulikuwa na kichwa cha somo kinasema kufungua malango, na Mungu ametupitisha kwenye neema sana. Mimi leo sitaki kutumia muda mwingi sana kwa sababu natamani jioni uwahi tutakapokuwa tunaconclude, na usikose. Tumemshuhudia Bwana akifanya mambo makubwa mno kuliko hata ambayo tumewaza. Tumemshuhudia Mungu akiponya watu, tumemshuhudia Mungu akiwapa watu maneno ya maarifa, akiwapa watu nabii. Tumemshuhudia kwa ukubwa sana na Mungu ameendelea kuonekana. Na jana tulianza session ya familia ambayo tutaimalizia leo, na leo nataka nikugusie kwa dakika kidogo tu, kwa muda mfupi tu, ili upate tips, lakini jioni tutapata muda mzuri zaidi. Tafadhali sana, leo tena usikose, wewe na familia yako. Na leo ni siku maalum kwa sababu tunatamani twende kumtolea Bwana sadaka kifamilia. Tunawaelekeza vizuri sana. Na usiogope, jana kuna watu kwa sababu walikuwa wanadondoka wengi wakati wa maombezi. Nimekutana na mmoja ananiambia, mimi leo sitaki. Njoo sasa, wakati fulani unadondoka sio pepo, ni nguvu za Mungu tu zimekutembelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anakupa udhihirisho, na uwezi kujua kuanzia this time around ndio uponyaji wako umekuwa. Niliwaambia kwenye semina ya kwamba mwaka 2022 utakuwa ni mwaka wa kukumbukwa, a remarkable year. Kwenye vile vitu ambavyo shetani alivizuia, basi Bwana anakupa neno la maarifa la wewe kwenda kufikia destiny yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tufundishane kidogo tena kuhusu familia. Nataka nimalizie ka portion kadogo tu ambapo tutaka finalize vizuri jioni. Kwa wale ambao walikuwepo, tumeongozwa na kitabu cha Zaburi sura ya 24 mstari wa 7 mpaka mstari wa 10 ambao unasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, ili mfalme wa amani apate kuingia. Mfalme wa amani ni nani huyo? Bwana wa majeshi. Na tukasema malango, tukafundishana malango mbalimbali, lakini zaidi tukadili na malango ya afya, malango ya uchumi na malango ya familia. Tukasema tunatamani tumuone Mungu kwa ukubwa mwaka 2022 kwa habari ya afya, kwa habari ya uchumi wa familia, lakini zaidi sana kwa habari za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukaenda mbali zaidi, tukaelezana kuhusiana na connection iliyopo kati ya ardhi unayoishi na baraka zako. Tukapata muda wa kuombea ardhi ambayo unaishi sasa hivi, lakini na ardhi ya kule kwenye asili yako ulikotokea. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tukafundishana sasa kuhusu familia. Kwa nini ni muhimu sana kuombea familia? Kwa nini familia ni kiini cha kila kitu? Na jana tukafundishana kwamba ukiona Biblia inazungumzia nyumba, maana yake inazungumzia familia, ukoo, jamii na kuzunguka wakati fulani mpaka taifa. Sasa leo nataka nisogee kidogo sana. Nimesema nataka nitumie muda mfupi tu nikuonjeshe ili jioni leo saa 10 tuweze kukamilisha. Bwana Yesu, familia yako. Tunaenda kama vile ambavyo Musa alikwenda kwa Farao. Akamwambia Bwana Farao, nipe ruhusa na watu wangu, tunataka twende tukamfanyie mambo mawili Mungu wetu. Moja, tukamtumikie, lakini pili tukamtolee sadaka huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitawapa reason kwa nini Musa alisema hivyo. Sasa nataka tusogee kidogo. Jana tulianza vizuri sana, nikawaeleza kwa nini ni muhimu sana kuombea familia. Kwa nini baba au mama kama kiongozi wa familia Una impact kubwa sana kwenye maisha ya familia yako. Unaweza ukawaletea madhara wanafamilia au ukawaletea baraka wanafamilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nisogee kidogo, unisikilize mzazi uliyeko hapa, lakini pia na mzazi mtarajiwa uliyeko hapa ambaye bado hujaoa au kuolewa. Mungu huwa ana kawaida, nisikilize kwa makini. Mungu huwa ana kawaida ya kukupa choice, huwa ana kawaida ya kukupa fursa ya kuchagua ni nani unayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama utachagua vibaya, na wewe ni baba wa familia, na wewe ni mama wa familia, na wewe ni binti wa familia ambaye Mungu amekuweka, kama utachagua vibaya, madhara au faida ambazo zinatokana na uchaguzi wako huwa haziathiri tu wewe mwenyewe, huwa vinaiathiri na familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kidogo kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari wa 15. Yoshua sura ya 24 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: nanyi mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, nanyi mkiona kama ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini look there, huo mstari nimeubold hapo kwenye tablet yangu. Lakini mimi na nyumba yangu, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Look there. Yoshua alikuwa na step in, anaongea na viongozi, lakini wakati anaongea alielezea kitu kimoja ambacho ukiusoma vizuri huu mstari utakupa mwanga mkubwa sana. Yoshua alipo make decision ya kumtumikia Bwana, Yoshua alipoamua kwamba atamtumikia Bwana, hakuamua kumtumikia Bwana kama Yoshua, lakini ni yeye na familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mzazi au binti au mtu ambaye yuko kwenye familia, unapofanya decision yoyote kwamba kuanzia leo mimi nitamtumikia Bwana kwenye jambo hili, kuanzia sasa hivi nitamfanyia Mungu jambo fulani, ile baraka ambayo umeichagua haitakuwa tu baraka yako, lakini pia itakuwa ni baraka ya familia. Na kama umeopt kwenda kushiriki kwenye nguvu za giza, kwa mfano unapo mfanyabiashara umesikika kwamba kuna wenzako wanaenda kwa mganga wa kienyeji, ukaopt kwenda kwenye mganga wa kienyeji, alafu ukajisemea moyoni, hii ni kwa ajili ya biashara. Let me tell you, it will not be only kwa ajili ya biashara, lakini utakuwa umeichagulia pia fungu la familia yako. Mnanielewa ninachokisema? Mnanielewa ninachokisema? Kwa hiyo choice yoyote ambayo unaifanya, kitu chochote ambacho unakifanya ambacho kinahusisha ulimwengu wa roho, lazima utambue ya kwamba athari zake zinaenda mpaka kwenye familia yako. Tena ukisoma vizuri katika Kumbukumbu la Torati, sio tu familia yako, ile laana au baraka inatembea katika kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamjawahi kusikia kwenye familia fulani wanatoka watumishi? Juzi nilikuwa nasikia msiba wa baba yake na Askofu Geazi Malasusa. Yule mzee anasema na yeye babu yake alikuwa mwinjilisti, alipokea wamisionari. Baba yake alikuwa naye mwinjilisti kule Mbeya, yeye akaja kama mwinjilisti, akaanzia Mbeya akaenda Dar. Mtoto wake ni mchungaji alafu askofu, alafu mtoto wake kule Malasusa pia naye anasomea uchungaji, si ndio? Yes, you can understand nini kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Ni kwa sababu ya fungu ambalo alilichagua babu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio kusikia kwenye familia fulani kuna watu fulani, kuna kitu fulani kinatokea kibaya kwenye familia yao. Utakuta hata babu yake naye ilikuwa hivyo hivyo, jamani, na mama yake naye ikatokea. Ni kwa sababu ya choice. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapodili na issue za familia katika ulimwengu wa roho, uelewe ya kwamba Mungu anataka ufanye chaguo bora. Ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati alisema, tazama nimekuwekea mbele yako baraka na laana, chagua baraka, chagua uzima upate kuishi. Upate kuishi maana yake sio uishi wewe tu, kwanza uishi mwenyewe. Dunia hii ungekuwa unaishi peke yako, ungeweza kufa mapema. Kuishi maana yake unaishi na watu wengine, unaishi na familia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo unapotoa uamuzi wowote, ujue unaathiri familia yako, unaathiri taifa lako.
Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa wapendwa? Mnanielewa wapendwa? Haya. Sasa jana niliwaambia kitu kimoja. Unapoomba, leo nataka nikupe tip nyingine ndogo. Unisikilize. Sasa unapoingia kwenye mwaka 2022, katika kitu cha msingi sana ambacho unabidi pia uombe Mungu, unisikilize hapo. Uwe na kawaida ya kuombea ardhi ambayo unalala hapo. Nafikiri hamtanielewa nikiwatafsiria. Ngoja tusome Biblia kidogo. Ombea ardhi ambayo unalala, au kwa lugha nyingine, ombea ardhi ya makazi yako na familia yako. Jana niliwaambia kuna vitu nitaviacha kidogo, tutavimalizia leo. Uwe na kawaida ya kuombea ardhi ya makazi yako. Hebu ngoja unisikilize. Twende tusome kwa pamoja kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunaenda pamoja eh? Amen, amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28. Nitakimbia, nitaruka baadhi ya mistari. Nataka nikuonyeshe kitu. Mstari wa 10 tutaenda mpaka wa 13, lakini kama unajisomea utaenda ujisomee mpaka mstari wa 20. Biblia inasema Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani, akalala huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Mstari wa 12, akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nini? Nchi. Na wale waliokuwepo jana niliwatafsiria nikawaambia nchi ni sawasawa na ardhi. Ukisikia nchi kwenye Biblia maana yake inazungumzia nini? Ardhi. Akasema, na tazama malaika wanapanda na kushuka juu yake, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama malaika wanapanda na kushuka juu yake, na tazama Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Sasa mstari huo chini nataka ushike vizuri. Anasema, nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. In a very simple, anamwambia nchi hii uilalayo nitakupa wewe na familia yako. Sasa unisikilize. Mara nyingi sana watoto wa Mungu huwa tuna kawaida ya kufurahia ardhi mpya, lakini huwa hatuikabidhi ile ardhi mikononi mwa Bwana. Na vitu vingi vinatokea kwenye maisha yako, vingine huwa vinatokea kwa sababu ya connection ya ardhi kuharibika au kuwa nzuri. Kuna watu mnaenda safari, unafika hotelini, unajilaza tu pale tu, haukabidhi wala chumba wala ufanye chochote. Umeenda kwenye nyumba ya labda ndugu yako, hata kama ni dada yako kaolewa huko, umefika sijui Dar, umefika wapi, unajifika tu pale, nimechoka, unajilaza tu. Wewe nikwambie kitu, kuna watu wameharibiwa destiny zao kwa sababu ya kulala na kitu. Juzi nilikuwa nasimulia story fulani nikahuzunika sana. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa wa moto sana, vizuri kabisa. Kuna siku akaalikwa Mwanza. Anasema alipofika kwenye hoteli akalala kwenye ile hoteli usiku, akaota ndoto kama mwanga unamjia. Yeye akadhania ni utukufu kwa Mungu, kumbe ni madhabahu za kipepo ambazo zimekaa kwenye ile hoteli. Since then miaka 5 yule jamaa alipoteza kipawa chake. Mpaka kuna mtumishi wa Mungu mmoja aliyekuja kumsaidia. Ukifika mahali, juzi niliwaambia, kanyaga, mwambie Bwana, miguu yangu imekanyaga mahali hapa, na Mungu umesema mwenyewe kwamba tutakapokanyaga basi ardhi tutaitisha. Ardhi hii inaitisha mikononi mwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama ni ardhi ambayo ilikabidhiwa kwa mapepo, alafu wewe umeenda na nguvu zako zingine, na ile ni miliki yao, hujabadilisha miliki, haya mambo ni ya kisheria kwenye ulimwengu wa roho, automatic na wewe utakuwa umeingia kwenye ile miliki ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Ndio maana anasema alipolala ardhi na roho ya umiliki ya mahali pale ikaamua kutembea na kugusa maisha yake ya nyuma. Nenda kusoma Biblia vizuri. Kutokea hapo baraka zilianza kuambatana na Yakobo, kwa sababu Mungu alimwambia amempa baraka. Sasa wewe umechukua upande wa baraka, hebu chukua upande wa laana. What if ile ardhi imelaaniwa? Kaangalie ukuta wa Yeriko ambao Yoshua aliulani. Alisema hakuna mtu atakayejenga Yeriko tena, atakayejenga misingi yake atafiliwa na mtoto wake wa kwanza. Alipokuja kujenga mtu mwingine, ilibidi afiwe na mtoto wake wa kwanza. Ni kwa sababu gani? Alienda kwenye ile ardhi bila kujua ni kitu gani kimetokea. Kwa hiyo uwe na kawaida ya kuombea familia yako na connection ya ardhi Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna sehemu wanaenda, let's say shuleni watoto wanaenda boarding. Hakika ndiye kusikia story kwamba mtoto wangu alikuwa mzuri sana lakini toka ameenda shule boarding fulani kaharibika, aidha tabia au akili. Hamjawahi kusikia hicho kitu? Unadhania kitu cha kawaida? Ni connections za ulimwengu wa roho. Mtu amenunua shamba kubwa zuri, amejenga shule pale, lakini je, kwenye ile shule ilipojengwa kuna vitu gani vilitokea pale? Bwana Yesu asifiwe. Wakati tuko mbele, nakumbuka kuna shule moja ilikuwa ni Nyala, sio anakuita pale. Ile shule ilikuwa kila wakati watoto wakienda yani kule, mara usiku wanasikia sauti, mara wanafanya nini. Kumbe ile eneo zamani ndio walikuwa wanatolea matambiko. Mtu kaenda kanunua kiwanja kajenga shule, mtoto wako anaenda pale. Ndio maana jana nikasema hakikisha unatengeneza maombi maalum ya kuizingira familia yako kwa moto kila wakati, ili mabaya yasiwapate hata utakapokwenda. Kwa sababu gani? Ardhi huwa ina act negative kama wewe sio mtu wa miliki ile pale. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha mambo magumu kidogo. Jioni uje kwenye semina vizuri, tutafafanua vizuri zaidi. Lakini Mungu aendelee kutusaidia kufahamu na maandiko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nazungumzia habari ya ardhi pamoja na familia. Mungu akusaidie sana unapofanya maamuzi ya kuhamia kwenye ardhi mpya, iwe ni ofisini kwako, Mungu amekupa ofisi mpya, Mungu amekupa shamba, Mungu amekupa kitu chochote. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukifanye, ile ardhi hakikisha unaimilikisha chini ya mkono wa Mungu, kwa sababu kuna madhabahu zingine kwenye ile ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sasa twende mbele kidogo. Mungu anapokupa nafasi ya kutoa sadaka, Mungu anapokupa nafasi ya kutoa sadaka Baba Kuku, ile sadaka hautoi kwa ajili yako mwenyewe mzee Meta. Ile sadaka unatoa pia kwa ajili ya familia. Hebu mwambie jirani yako, sadaka ni ya familia. Ndio maana inabidi uwe makini sana kwenye utoaji wako wa sadaka, kwa sababu sadaka huwa ina act kwenda kwenye vizazi. Kwa nikupe mfano, soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari hata wa kwanza na wa pili. Nataka uone kitu tu cha ajabu kwenye hiyo sadaka. Ndio maana nilikuwa nawaambia leo nataka tutoe sadaka prophetic kwa ajili ya mwaka 2022. Nataka uone kitu kilichotokea. Ona, anasema hivi, kitabu cha Matendo sura ya 10, nataka tukafanya hata mstari miwili ya kwanza. Nataka uone kitu cha ajabu pale. Yes, mstari wa kwanza na wa pili tu. Anasema hivi, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Angalia mstari wa pili, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa stori za mbele kusoma mpaka mstari wa 10, Kornelio alitoa sadaka. Mungu anamtokea anamwambia Kornelio, sadaka zako zimefika juu mbinguni na Mungu ameamua kukukumbuka. Lakini hakumkumbuka tu Kornelio, alimkumbuka pamoja na nyumba yake yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzazi mwema kabisa ambaye Mungu anakupa baraka, una watoto, aidha wako shule, aidha wana maisha yao. Jenga utamaduni. Nisikilize leo mtumishi wa Bwana anasema hapa madhabahuni, jenga utamaduni, jenga utamaduni wa kuwatolea watoto sadaka, kwa sababu sadaka ya kichwa cha nyumba huwa ina act kwa ajili ya familia. Si mnanielewa ninachokisema? Ngoja niwaambie kitu. Wote tumesoma toka Sunday school. Mnafahamu habari za Ibrahim, si ndio? Mnajua baraka za wana wa Israeli mpaka leo mnazijua? Kwamba wana wa Israeli ndio very majiniasi. Ukichukua matajiri 100 duniani basi utakutana nao wako 90. Wao ndio wenye akili sana, wamekaa katikati ya vita lakini wana amani, wana hela, wamepitia mambo mengi. Mnajua baraka zao zilikoanzia? Baraka zao zilianzia, kuna mtu mmoja miaka 10,000 nyuma anaitwa Ibrahimu, alitoa sadaka ya pekee kwa Bwana. Alitaka kumchinja mtoto wake, baadaye akatoa kondoo. Toka kipindi kile Biblia inasema hivi, Ibrahimu, kwa sababu kunizuilia mwanao Isaka, basi katika kukubariki nitakubariki, uzao wako utaongezeka kama nyota za mbinguni. Hapa alikuwa mtu mmoja, kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa bahari. Utabarikiwa mali zako pamoja na dhahabu nyingi sana. Kwa lugha nyingine anamwambia utakuwa tajiri, lakini utajiri ule hata Ibrahimu hakuenjoy sana. Waliokuja kuenjoy wakaja wakina Esau, Yakobo, wakaendelea watoto wakina Yuda, wakina Musa na kuendelea na vizazi vingine. Ninachomaanisha nini? Jitengenezee utamaduni Wa kuwatolea sadaka watoto wako za maagano. Kwa sababu gani? Wewe katika hali ya kifamilia huwa ukitoa sadaka ina act mpaka vizazi vijavyo. Bwana Yesu asifiwe. Na nielewa ninachosema. Kwa hiyo Mungu anapotaka kufanya kumbukumbu katika hali ya kisadaka, huwa anafanya sadaka ya familia na anakukumbuka sio wewe tu, anakumbuka familia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na wewe binti yangu mdogo, kijana wangu mdogo, anza kujitengenezea nidhamu ya kumtolea Mungu sadaka kwa ajili ya baadaye yako, kwa ajili ya future yako. Kwa sababu gani? Sadaka ina nguvu ya kushikilia agano la Bwana. Ndio maana hata kabla, sikiliza, ukisoma sasa wa Mwanzo 10 pale, kabla Yakobo hajaenda safari, alikuwa ndo anaenda kuoa, alipokuwa amelala akaona ndoto zinashuka. Kuna kitu cha msingi sana alikiahidi, akamwambia Mungu hivi, kama ukinifanikisha safari yangu ukirudi utakuwa Mungu wangu. Lakini Biblia inasema baada ya muda akapaita pale Betheli na akarudi kumtolea Mungu sadaka. Alitoa sadaka kabla ya maisha yake, akiitabiri future yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu akusaidie sana. Anza kujipa mazoezi kuwatolea watoto wako sadaka. Na wewe ambaye bado hauna familia, anza kujipa mazoezi ya kuitolea future yako sadaka. Kwa sababu gani? Sadaka inashikilia agano na Bwana. Na Mungu anapoleta kumbukumbu kwa ajili ya sadaka, huwa ile sadaka haiishii tu kwa mtu aliyetoa, lakini inagusa pia na familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Tusimame. Wewe nimewaambia sifundishi sana. Tusimame, tusimame wapendwa. Sasa unisikilize. Mungu tunakushukuru, asante kwa ajili ya kile ambacho unatupa watoto wako. Nisikilize ndugu yangu mpendwa. Mwaka 2022, mwaka 2022, Bwana anasema hivi kwa ajili ya Mwangaza. Bwana anasema hivi, huu, and I've been saying this since Alhamisi tulipoanza semina na hata nilipokuwa nikiomba. Huu ni mwaka wako wa kicheko. Mungu anakwenda kukufurahisha. Mungu anakwenda kukufurahisha. Mungu anakwenda kukufurahisha. Ninatamani ufanye kitu kimoja cha imani leo. Kwa wale ambao jana wakuwepo kwenye semina, ukitoka chukua bahasha yako, andika vile vitu ambavyo ni kiu ya moyo wako mwaka 2022 kuanzia Januari mpaka Disemba. Ukiweza kuwa na nakala mbili, moja tuletee hapa, nyingine nenda nayo. Tutakuwa na siku 90, 90 days tutaziacha madhabahuni kuombea maombi haya. Tutafukiza uvumba. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu hatamani wewe uteseke. Mungu anatamani wewe ufurahi. Na Mungu wetu ni Mungu wa baraka. Ninatamani tusome kidogo kitabu cha Zaburi ya 24 mstari wa 7. Nataka tusome wote kitabu cha Zaburi sura ya 24 mstari wa 7. Mungu tunakushukuru. Natamani tuombe kidogo ku declare something here, tufunge. Mstari wa 7 na wa 8 tusome pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Twende. Inueni. Amen. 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 Nisikilize. Nimeusoma mstari huu very purposeful kwa ajili yako mwaka 2022. As long as unamtumaini Mungu, as long as wewe ni mtoto wa Mungu, na katika madhabahu hii leo hii tuna declare baraka za malango yako ya mwaka 2022. Malango yainuke, malango ya kila namna lazima yainuke. Natamani sana mwaka 2022 huu utakuwa ni mwaka wa kumbukumbu, a remarkable year. Ni mwaka wa baraka zako. Hakuna namna mtoto wa Mungu utaacha kubarikiwa. Hata kama utapita katika maji mengi hautagharikishwa. Hata kama utapita katika bonde la uvuli wa mauti, Bwana anasema gongo lake na fimbo yake vya kuongoza. Hakuna namna utaacha kutoboa. Zile struggle ambazo umekuwa ukizipitia mara nyingi, Mikono yetu juu. Natamani sana, natamani kila mmoja ajiconnect kwenye ulimwengu wa roho. We just want to pray kwa dakika chache tu, tumwambie Mungu. Kwa dakika chache tu tumwambie Mungu. We just want to declare, we just want to declare. Tunatamani to declare baraka, tunatamani to declare baraka. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa mwaka 2021 na miaka iliyopita. Sasa e Bwana, mwaka 2022, mwaka 2022 ninanena baraka kwa ajili yangu binafsi na familia yangu. Nikumbuke e Bwana, kila pando la adui, kila pando la adui ambalo limepangwa kwa ajili ya mwaka huu, naling'oa kwa damu ya Yesu, naling'oa kwa damu ya Yesu. Bariki kazi za mikono yangu Bwana, bariki kazi za mikono yangu Bwana, bariki kazi za mikono yangu Bwana. Nipe uchumi utakaofaa, nipe uchumi utakaofaa. Bariki afya zetu, bariki afya zetu kwa jina la Yesu. You just start praying. Endelea kuomba, endelea kuomba kile ambacho unatamani Bwana akutendee. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya mwaka 2022. We declare blessing, blessing, blessing kwa wale wafanyabiashara. Bwana wasaidie, wape faida sawasawa na Isaya, maana wewe ni Mungu wa faida. Kwa wale ambao Bwana wanafuga, wape Bwana mifugo mingi, wape mifugo mingi zaidi ya Ayubu, wape mifugo, wape mifugo. Kwa hata wale Bwana ambao wanafanya kazi, wape promotion za kutosha, wape kazi njema, mazingira Bwana yakapendeze, kwa sababu wewe ni Mungu. Zaidi sana tunaomba afya, afya, afya kwa ajili ya familia zetu, afya kwa ajili ya familia zetu katika madhabahu hii uliyotupa Bwana. Nasi Bwana tunapeleka uvumba, nasi Bwana tunapeleka uvumba. Kila mtu Bwana akaone baraka, kila mtu Bwana akaone baraka zake. We declare blessing. Bwana akubarikie, Bwana akubarikie, Bwana akubarikie. Pokea afya njema, pokea afya njema, pokea afya njema, wewe na familia yako, wewe na familia yako. Manda rabasakara, rimonda rabasaka, raboseterima. Bwana wabariki, Bwana wabariki watoto wako, wabariki watoto wako, wakumbuke katika kila kitu. Kumbuka amani, amani, amani. Wape amani, wape amani Bwana, wape amani Bwana. Zaidi sana Bwana wabarikie, wakapate kuishi Bwana maisha mema, wasaidie mwaka 2022 Bwana, wape kicheko, wape kicheko, ongezeko katika kazi zao, ongezeko katika biashara, ongezeko katika uzao, ongezeko katika kila jambo. Wasaidie Bwana, neema yako Bwana isipate kuwapungukia, hata Bwana wanapoendelea kuishi ukapate kuwakumbuka, maana wewe ni Mungu unayekumbuka mema. Sifa, heshima na utukufu ni za kwako Bwana. Bwana ukapate kutubariki, utakaporehemu Bwana Sayuni, basi turehemu na sisi. Ee Bwana, yale mambo ambayo tulitarajia kuona kwa wengine, basi Bwana tukayaone mwaka 2022. Mungu, asante kwa ajili ya utukufu wako, asante kwa kile Bwana kitu ambacho unafanya. Tunakurudishia sifa na heshima na utukufu, maana wewe ni Bwana. Asante kwa kila kitu ambacho Bwana unafanya. Bwana akubariki katika kila kitu utakachokigusa. Mwaka 2022 ukawa ni mwaka wa baraka. Bwana akapate kukupa kicheko, Bwana akapate kukupa ongezeko, Bwana akapate kukupa baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuna declare na kudecree baraka kwenye maisha yako. Tuna declare na kudecree baraka katika maisha yako. Afya njema ikawe ndio sehemu yako, baraka njema zikawe ndio sehemu yako. Tunakataa kila pango la adui kwa jina la Yesu. Kila mipango miovu tunaifuta kwa damu ya Yesu. Njia mbaya tunaikataa kwa jina la Yesu. Palipo na giza pakawe na nuru, palipo na giza pakawe na nuru kwa jina la Yesu. Bwana, asante kwa ajili ya utukufu wako. Mungu, nasi tunatangaza fungamano hili Bwana, it is permanent in the name of Jesus. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Basi kwa wewe wale jamani, jioni naomba mje kwenye semina, sawa? Tumalizie maombi yetu vizuri kabisa. Lakini pia chukua sadaka yako, usisahau kuandika maombi yako, chukua bahasha yako. Ninajua ni Januari, usiteseke kiasi cha kutoa, wewe teseka na maombi. Na nilitamani sana toka jana watu wachukue, pray, pray, pray. Leta Bwana akusaidie. Sisi tunafanya mambo kwa uongozi wa Roho Mtakatifu na Bwana atafanya. Mungu awabariki sana.
Uweponi mwako nikae nawe, uweponi mwako nikae Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakushukuru mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kutupango, namna ya kutumia ardhi tuliyokuwa nayo, namna ya kujenga mahusiano yako na Mungu wako kwa kile alichokupatia. Haijalishi ni kwenye familia, kazini, mahali popote, kwenye biashara, isemelezeshe ile ardhi, inasikia. Mtumishi alituambia jana, inasikia, inaelewa, inajua unataka kufanya nini. Unajua mahali popote unapokwenda, kama umesemelezeshea ardhi ya Mwangaza, mtu atakayeingia hapa asipokuwa makini, kama amekuja na vifaa vyake, vitaondoka kwa jina la Yesu. Na sisi tumeendelea kushuhudia tangu jana. Mtu mmoja alipata shida, naomba niseme hili iwe ushuhuda. Alikotoka amesoma mpaka form 4, lakini kwa sababu ya adui hakutamani yule mtu asonge mbele, aliamua kumfelisha na akafanya mtihani. Nimekuomba niseme kwa sababu ni ushuhuda pia, kwa sababu aliposikia kuna mtihani wa kwenda jeshi, alifanya mtihani, lakini yale mapepo yanasema sisi tulibadilisha, badala ya yeye alifaulu, badala ya kwenda yeye wakampeleka mtu mwingine ambaye ni ndugu yake. Tumeamua aje afanye kazi huku kwenye nyumba zetu. Hatutamani akae hapa juu, hatutamani asonge mbele, hatutamani aendelee na maisha yake mazuri. Tunatamani awe ni mtu wa kujutia kila siku. Sasa ninyi mnatufanyaje? Sisi tuko jeshi. Unasikia, ukisikia jeshi la wachawi ni jeshi. Sisi tuko jeshi, hatutoki. Na kila mmoja wetu ana kazi yake. Yaani wewe mtu mmoja, alafu shetani anasema kila mmoja ana kazi yake. Labda kuna daktari humo, labda kuna nini, labda sijui kuna nini. Madaktari wa kichawi. Sisemi madaktari hao wa kisasa. Akasema mimi leo mmeniweza. Kesho yake akaja mkuu wao, anajinyenyua anasema mimi ndiyo mkuu wao, ni mkuu wa jeshi. Anapiga piga kifua, akafikia na sisi tutaogopa, anatutolea macho, anafikia tutaogopa. Sasa tunaye Yesu Bwana, si hatuogopi wachawi. Tunachotamani Yesu aendelee kutushindia kila siku itwapo leo. Tunamshukuru Mungu, mpaka jana jioni mapepo yamesalenda. Yanasema hapa ni moto tu, kila tukijitahidi kuingia kwa nguvu zetu ni moto. Tunawakabidhi mtu wenu huyo, wanataja na jina, mchukueni, mchukueni, hatumuhitaji tena, tumchukueni. Tukasema mlete kwa jina la Yesu, mlete. Tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amefanya miujiza. Wewe ambaye bado, Mungu akufungue kwa jina la Yesu. Ukikanyaga ardhi ya Mwangaza, semelezeshea, unahitaji uponyaji, unahitaji kuuishwa, unahitaji kubadilishwa. Hata kama umekuja kwa namna gani, hata kama umekuja na shida zako, sema neno kwa ajili ya ardhi ya Mwangaza na Mungu atafanya muujiza kwako. Mungu atubariki. Asante kwa ajili ya neno. Mungu akubariki sana. Sasa tunakwenda kumshukuru Mungu kwa matoleo. Tuna ahadi na shukrani. Wimbo namba 167, tukimaliza utaimba kwaya ya usharika. Na tukimaliza kuna watu wenye fungu la 10 wapo. Shukrani ya pekee kama yupo unapita na mwenye fungu la 10. 167. Ni sikukuu siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza, imba Turudie na sadaka ya fungu la 10. Zaburi ya 136 inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tuombe. Mungu mtakatifu, wewe ambaye upo kila siku itwapo leo, asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamepita madhabahuni pako. Bwana Yesu amekuja kukushukuru kwa ajili ya mambo mengi uliyowatendea. Wanakushukuru kwa ajili ya sadaka ya fungu la 10. Umewawezesha katika shughuli mbalimbali, umewapigania Bwana wetu Yesu Kristo, umeendelea kuwapa afya njema. Leo wanakushukuru Bwana. Asante kwa ajili ya kuwapa neema ya kukumbuka kukushukuru wewe. Nasi tunakabidhisha mikononi mwako, mfalme wa ajabu. Usiwaache wala kuwapungukia. Endelea kuwalinda, endelea kuwapigania, endelea kuwatunza wao na familia yao. Endelea kutunza hata kazi wanazozifanya mfalme, ili Mungu uendelee kuwa baraka, uendelee kuwa baraka kwao. Waimarishe wakiwa kazini, wakiwa majumbani, wakiwa maofisini, wakiwa kwenye jamii, mahali popote. Bwana, wakiingia yule mwovu shetani, wape nguvu za kumshinda kila siku itwapo leo, na zaidi ya yote wafunike kwa damu yako, kwa utukufu wa jina lako ukawabariki wao na sadaka yao, kwa utukufu wa jina lako. Amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Kweli yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Tunapojiandaa kwenye ibada ya ushirika mtakatifu, tutaimba wimbo namba 188. Tukimaliza kwaya vijana watakapoanza kushiriki, kwaya ya usharika wataimba. Wakimaliza kwaya usharika, vijana wataendelea kuimba wakiwa kwa leo mtaimba mmekaa hapo, nyimbo zingine za chakula cha Bwana. Kwa hiyo tutaendelea kupokezana na vitabu na nyimbo zingine za kwenye kitabu Sioshwi Dhambi Zangu, ukurasa 188. Wimbo namba 188. Sioshwi dhambi zangu.
Kwanza twakutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye kwa ajili ya taratibu ya uumbaji wako na kwa ajili ya vipawa vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo, ili katika tabia yake ya utu wa kweli tupate kufunuliwa wingi wa utukufu wako. E Baba, twakusifu kwa Roho Mtakatifu wako, kwa kuwa ndani yake tufahamu kwamba umetutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu, uliyetuita kutoka gizani na kutuingiza kwenye utukufu wa nuru yako. Kwa hiyo sisi nasi twajiunga pamoja na malaika wakuu na mababa, manabii, mitume na mashahidi na jeshi la mbinguni, pia twakutukuza na kukusifu daima tukisema: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi. Utukufu na wewe e Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Utusikie e Baba, tunakusihi, ili sisi tukiupokea mkate huu na kikombe hiki, kama mwana wako alivyotuamuru tuwe washiriki wa mwili na damu yake ya thamani kwa wokovu wetu. Kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Amen. E Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia. Kwa hiyo e Baba, tukutolea sifa na shukrani zetu kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo aliyejitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja. Twakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni ambapo utuombea daima. Nawe utukubali katika yeye, twakusihi tujazwe Roho Mtakatifu wako ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka mataifa yote. Yeye na ndani yake iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Mtakatifu, heshima yote na utukufu hata milele na milele. Amen. Baraka na shukrani na uweza zina Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Mbinguni tumegao ni ushirika na mwili wa Kristo. Hatustahili kuikaribia hii meza yako mwenye neema, kwa kuitegemea haki yetu wenyewe. Zako kuu na za ajabu, sisi hatustahili hata kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe ni Bwana yeye yule asiyebadilika. Sifa yako ni kuwa na rehema daima. Kwa hiyo Bwana wa neema, unitujalie tuule mwili wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo na kunywa damu yake, ili sisi wenye dhambi tusafishwe mwili na roho, tukaishi siku zote ndani yake na yeye ndani yetu. Amen. Mwana kondoo Niombe sasa mkae. Karibu wanakwaya, mkishashiriki wataingia wanakwaya kuendelea kuimba wa kwaya ya usharika. Wakimaliza tu nitaomba sasa tuendelee wote, si ndio? Tutaanzia kule nyuma. Ukiona wanakwaya wanatosha hapa, unaruhusiwa kuanza tu. Karibu kwaya ya usharika.
Mwenende kwa amani ya Bwana. Tusimame na tushukuru. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kuwa umetuburudisha kwa sakramenti hii ya wokovu, nasi twakuomba kwa rehema zako tuimarishe kwa kipawa hicho, ili tukuamini wewe na kupendana sisi kwa sisi kwa ukunjufu wa moyo. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, aishiye na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu milele na milele. Amen. Salamu Yesu Bwana na mwili wangu hata na mawazo yangu ndiyo heshima. Ee Mungu Mwenyezi na mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo twakusihi yapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu. Bwana Yesu, unatambua ya kwamba kuna wagonjwa ambao afya zao sio nzuri. Katika usharika wetu wapo, watembelee mahali pale walipo, wagange roho na miili. Asante kwa sababu sikio lako si zito na wewe ni mwingi wa rehema. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu hata sasa wewe ni Ebeneza. Utujalie tuufurahie utukufu wako pia wa mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Bwana akae nanyi. Yesu Kristo anasema kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtegemea.
Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo Huu ndio mwisho wa ibada yetu siku ya leo. Ninapenda kuwashukuru ninyi nyote mliofika kumwabudu Mungu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Kikombe hiki ambacho tumekitumia leo, usharika umekinunua. Naomba nikitangaze, maana hatujawahi kushika chombo kama hiki. Tumekinunua tukaona na sisi tufananie na wana usharika wa Mwangaza, si ndio jamani? Kwa hiyo tumekinunua, tunamshukuru Mungu sana sana sana. Kwa hiyo hiki ndicho tutakachokuwa tunakitumia. Tayari tulishakiweka wakfu kule ofisini. Mungu awabariki kwa sadaka mnazotoa. Tunapotoka sasa, niombe kwa yangu ya usharika wa vijana, mpite mbele vijana wote, ili nikikuita siku nyingine ucheze usipate shida namna ya kucheza. Wewe kuna shida gani eti? Wale washarika wote, vijana wote piteni mbele. Tena wote mlioshiriki na meza hapo wanapita mbele. Tunachezaga hivyo hivyo. Si unaona vijana wote wamekaa huko.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nilikuwa nataka niwatangazie kitu kimoja kwa wale ambao watakuwa mbali au na ndugu zenu utapenda kurudia semina yetu yote pamoja na ibada hii ya leo kama ilivyo itawekwa kwenye YouTube ya ukurasa wa kanisa. Kwa hiyo Mungu ametupa advance hiyo, unaweza ukashare na ndugu zako pia wakapata baraka ya kila kitu. Mungu awabariki sana.
Na sisi tuko duniani. Karibu. Tunapotoka tutoka na uhuru. Naomba sogeza, sogezeni hivyo, sogeza. Ngoja kwanza usogeze wawe huru kucheza. Alafu muangalie wazee walioko kule. Sasa nyie mkikaa huko alafu na wazee wakikaa, tutakuwa wazee wote. Kuna kijana ambaye amekaa huko. Yaani kama ni kijana kaa. Lakini kama wewe ni mzee kaa. Lakini kama ni kijana upite hapa mbele. Ngoja kwanza. Kama wewe ni kijana, kama wewe ni mzee kaa. Alafu kama wewe ni kijana pita huko mbele. Ila kasoro ina watoto tu. Ha, hivyo ulikuwepo? Umerudi lini? Kijana ulikwenda wapi? Tunakushangaa leo tunakuona kanisani. Ndivyo anavyoimbaga huyu kaka. Karibu. Achianeni nafasi jamani, si tunacheza, achianeni nafasi. Achianeni nafasi. Ngoja kwanza baba, ngoja achianeni nafasi. Achianeni nafasi. Alafu mnajua kucheza. Kuna vijana wanajua kucheza hapa, usione hivi. Wewe kanisani tu ndio usicheze. Sogeni tu huko. Sogea tena, sogea kule. Mimi naona napanga tu. Tunachotaka tuone vijana wetu wanapocheza. Twende. Twende.
Tu kikapu kimoja.
Na ndivyo vilivyokuwa vimebaki. Naomba mnisaidie kuchukua ili tupeleke hiyo hela yao.
5,000 tu.
Yaani ukinunua sio lazima, unaweza kumnunulia hata jirani yako. Wewe unacho, mnunulie hata jirani yako. Mwanakwaya huyo, msimuone hivi ya kwetu. Basi umerudi Jenmeri. Kwaya usharika hiyo. Mama Msuya yuko wapi? Mama Msuya kwaya iko pale.
Vimebakia vitatu jamani. Viwili. Kimebakia kimoja na cha mwisho. Kimoja na cha mwisho.
Niwashukuru sana kwa kuwasaidia watoto yatima kwa sadaka hizi ambazo mmezitoa, na sisi sasa tutazipeleka maana zilikuwa hazijakamilika. Mungu atubariki kuingia kwetu. Lakini nikumbushe saa 10 kamili tuanze mapema, tumalize mapema kwa ajili ya maandalizi ya kesho, si ndio jamani? Tuanze mapema tumalize mapema saa 10 kamili, lakini saa 9 vijana watakuwepo wakitumbuiza. Hiki ni kutumbuiza, kusifu na kuabudu, hivyo hivyo ndio hivyo hivyo. Lakini Mungu atubariki kuingia sasa kwetu na kutoka kwetu, tuombe neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunawakumbusha wenye birthday jamani, kuna hamu ya keki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Shikamoo. Heri ya mwaka mpya. Uko vizuri? Nafurahi kuona.